Mimi kwa jina naitwa Shija Ulaya Kamanija, ni mkurugenzi wa kampuni ya Vunja Bei. Nimekuja hapa kuwazawadia dustbin kwa ajili ya kuwekea uchafu nini, na vile vile natoa hizi chupa kwa ajili mtazipeleka kwenye maodi ili mjue mtapeleka kwenye odi gani. Chupa hizi zinakaa na chai masaa 24 bila kupooza. Kwa hiyo hizi hapa nitamkabidhi mkurugenzi kwa ajili ya matumizi ya hospitali. Na nimefanya hivyo kwa ajili ya kuwapongeza kwa kazi nzuri mnazofanya. Kwanza nasema mmejituma sana watumishi madaktari kwa ugonjwa wa corona, mmejituma sana, mlijitoa. Kwa hiyo sasa kama mimi Vunja Bei nikaona kwamba nije niwaunge mkono, niwape zawadi, na kila mtumishi nitampatia zawadi yake ya kwenda nayo nyumbani bila masharti yoyote. Nimefanya hivyo kwa upendo. Nawapenda sana na Mungu awabariki.
Tunaomba kutoa shukurani sana kwa haya yanayofanyika hapa leo. Bwana
Wana Vunja Bei ndio.
Vunja Bei amekuja kwa wito wake yeye mwenyewe.
Sawa kabisa.
Hospitali yetu ina mahitaji mengi na tunafurahi tunapoona Watanzania wazawa kama Vunja Bei wakijitokeza kusaidia. Tunaomba tuseme tu kwamba hivi vifaa tulivyopata vitatumika kwa namna inayohitajika, na tukukaribishe. Tuna mahitaji mengi, uendelee kuona ni wapi unapoweza kutoa mchango ili kusudi tuboreshe huduma. Asante sana.
Sawa sawa. Lakini ninaomba nikupongeze na kazawadi, kuna kitu inaitwa oven. Oven hiyo unaweza ukachoma nyama, ukakaushia nyama. Najua nyinyi madaktari mnatushauri kwamba tusile vitu vyenye mafuta mafuta. Kwa hiyo sasa mimi mkurugenzi nimekuletea zawadi hii kwa ajili ya kupeleka nyumbani kwako. Hii sio ya ofisi. Ninaomba nikukabidhi mkurugenzi. Hii ni oven. Hii ni oven ambayo itamsaidia mkurugenzi na uhakika kwamba hii oven itamsaidia kwa ajili ya kuchoma nyama nyumbani. Unaweza ukaweka kuku wako mzima, unaweza ukaweka mguu wa mbuzi. Kwa hiyo ni oven nzuri mkurugenzi, nimeona nikupe hii kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Lakini pia microwave naomba nifafanue kidogo. Hii unaweza ukapikia nyama, nyama ya mchuzi. Kwa hiyo ukitaka kupikia, kwa watu wengine huwa wanajua tu kwamba ni kwa ajili ya kupashia chakula basi. Lakini hiyo unaweza ukapikia nyama kwa kutumia nini? Unatumia kikombe au bakuli. Unakatakata nyama yako, unaiweka ile sehemu ya kupashia. Kwa hiyo ukiiweka ndani ya dakika 10 nyama imeiva. Umenielewa? Kwa hiyo mama, naomba nikupongeze kwa kazi nzuri mnazofanya. Hii utapeleka nyumbani mama.
Haya, wakurugenzi jipangeni hapo.
Dr. Juliet Magandi ni naibu mkurugenzi mtendaji wa hospitali yetu ya taifa ya Muhimbili kwa upande wa Mloganzila. Kwa niaba ya management yote, ningependa kutoa shukrani za pekee kwako wewe Vunja Bei pamoja na timu yako yote.
Nashukuru sana. Nashukuru. Nashukuru sana.
Msaada huu ambao umeutoa kwa hospitali yetu ni msaada mkubwa sana kwa kweli. Tumepata vifaa kwa ajili ya takataka, hizi dustbin, lakini kuna hizi chupa za chai, lakini kuna na zawadi mbalimbali ambazo umezitoa kwa ajili ya staff pamoja na wagonjwa wetu. Kwa kweli tunakushukuru sana na tunaomba Mwenyezi Mungu akuzidishie pale ulipotoa, basi uongezewe zaidi na zaidi.
Amina.
Asante sana na karibu tena siku nyingine.
Asante sana. Na mimi nawashukuru sana. Nawashukuru sana kwa mapokezi yenu mazuri. Mimi nasema asante, naomba tu siku nyingine mnikaribishe nije tu nitoe tena zawadi nyingine.
Labda Vunja Bei, tuambie kwa nini umeamua kuja kuleta hospitali ya Mloganzila hizo zawadi na kuwapa stafu na binafsi na kwa ajili ya matumizi ya ofisi.
Mimi nimeamua kufanya hivyo kwa sababu ninamuunga mkono Rais wetu Magufuli kwa utendaji mzuri anaofanya. Upande wa mahospitali wameboresha sana na huduma zimekuwa nzuri sana. Na sio tu hospitalini, hata sekta zingine kama mashuleni, jeshi la polisi. Sasa hivi huduma zimekuwa nzuri kabisa kushinda kipindi cha nyuma. Kwa hiyo sasa mimi kama Vunja Bei nikaguswa, nikaona kwamba nije nimshike mkono Rais wetu Magufuli kwa kuwapa zawadi watumishi wa serikali. Kwa sababu nimeona tu chochote nilichonacho ili na mimi niunge mkono awamu ya 5